Kwa kipekee kabisa niwakaribishe makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Niwakaribishe pia wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumejumuika navyo asubuhi ya leo. Kwa kwanza ningeomba nitambulishe meza kuu ambayo tuko nayo hapa, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye yuko pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans mzee wetu Rogers Gumbo. Tunaye mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andre Mtine, lakini tunaye pia Chief Marketing Officer kutoka kampuni ya Karimjee Cobus Van Zyl. Tunaye pia Marketing Manager wa Karimjee Group dada yetu Nada Dhieb. Nini ambacho kimetukutanisha hapa? Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine kuja kutueleza kwa kifupi nini ambacho kimetukutanisha hapa asubuhi ya leo. Karibu Mr. Andre.
Salaam alaikum. Habari za asubuhi. Mr. President of Young Africans, Engineer Hersi Said, Executive Member Mr. Gumbo, my colleagues in the Directorate, I'd like to say from Karimjee Group, Cobus, and the entourage, if you don't mind my all protocols observed. Today is another wonderful day. From the time we moved to this building here at Jangwani, this is the first of our press conferences and a very important press conference because we're to announce yet another partnership. This partnership is with Karimjee, whom have been introduced to you just now. And it's two of the big brands coming together to exploit each other's strengths. Having said that, I would like to call upon the President to give us more information about this. Mr. President.
Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo, kukutana hapa kwa ajili ya jambo hili ambalo Young Africans imewaalika, lakini kupitia kwa vyombo vya habari kwa taarifa hizi zinawafikia Watanzania wote. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitambue meza kuu ikiwa ina partners wetu ambao wako na sisi hapa leo. Partners hao wanatoka kampuni kubwa, kampuni namba 1 Tanzania inayohusiana na masuala ya usafirishaji, kampuni ya Karimjee. Mr. Cobus, karibu sana Jangwani. Lakini pia dada yangu ambaye yuko hapa kwa niaba ya Karimjee. Nitambue pia uwepo wa CEO wa Club Young Africans na mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa ikiwa ni siku adhimu sana, tukiwa tunafanya tukio hili katika makao makuu ya Club Young Africans. Makao haya makuu yamekuwa ni sehemu ya historia yetu na sasa tumeanza kuyahuisha na kuwa sehemu ya utendaji wa klabu yetu. Ndugu wanahabari, siku hii ya leo inatukutanisha sisi kama Young Africans na kampuni kubwa ya Karimjee, kampuni ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake kwa miongo kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kupitia Karimjee mahusiano yameenda mbali zaidi na kutengeneza uhusiano wa kibiashara kati ya biashara yake mojawapo ya kampuni ya Hero ambayo ni kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa pikipiki za matairi mawili. Kampuni ya Hero ni moja katika kampuni kongwe ambazo zinatengeneza pikipiki globally au kwa maana ya duniani, ulimwenguni, ikiwa imeanzishwa mwaka 1984 ikishikilia nafasi ya kwanza duniani kwa idadi ya pikipiki, ya utengenezaji wa idadi ya pikipiki duniani.
So Young Africans inakwenda kupartner na kampuni ambayo inashikilia rekodi ya utengenezaji wa pikipiki duniani ya kampuni ya Hero kutoka India. Na mahusiano haya yanakwenda kutufanya sisi kama Young Africans kutangaza biashara hii ya pikipiki ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini kwa uwezo wa Hero na usambazaji wake ipo zaidi ya nchi 40 ulimwenguni. Maana yake tunakwenda pia kutangaza bidhaa ambayo itakwenda kuwakava watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Mkataba huu ni mkataba utakaoenda kusainiwa leo, utakaokuwa na duration ya miezi 18, ukitupa fursa klabu ya Young Africans kutangaza bidhaa hii, lakini pia sisi kama club kunufaika katika levels mbili. Level ya kwanza, klabu ya Young Africans itapata udhamini wa shilingi milioni 300 katika kipindi cha mkataba huu. Lakini level ya pili itakwenda kutengeneza commissions kupitia matawi yetu ya klabu ya Young Africans kunufaika na kila huduma au kila sales itakayokuwa inafanywa na matawi hayo. So nitoe wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans Tanzania yote kutumia fursa hii wao binafsi kupitia matawi yao kuweza kupata commission katika kila uzo la pikipiki litakayokuwa linapitia kwao. Kama tulivyosema hapo awali, klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo wa wanachama ambao unapitia matawi. Na mfumo huu wa wanachama kupitia matawi unaanza kutengeneza faida kwenye matawi husika. Kuanzia hivi sasa, baada ya kutangaza mahusiano haya, tutaanza kusambaza semina itakayowafikia viongozi wa matawi. Tutaanza na jiji la Dar es Salaam siku ya Jumatatu katika wilaya zake tatu, Temeke, Ilala na Kinondoni, ili kutoa fursa kwa viongozi wa matawi kujifunza mahusiano haya yatakayokwenda kunufaisha matawi yao. Nini maana yake? Inatengenezwa call center ambayo itakayokuwa inapokea orders za uzita hiyo itakuwa inapokea mahitaji ya wanachama kupitia matawi. Na baada ya kupokea mahitaji hayo, tawi linatakiwa litaje jina la tawi la huyo mteja husika anataka kununua. Na baada ya hapo tawi hilo litakuwa entitled kupata commission itakayokuwa inakwenda moja kwa moja kunufaisha tawi hilo. So nitoe wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sasa hivi brand yetu ya pikipiki ni Hero. Ukiwa mwana Yanga, basi pikipiki ya kupanda ni Hero. Ukiwa dereva wa bodaboda, basi pikipiki sahihi kwako ambayo itakayokuwa inaleta maslahi kwenye klabu yako, lakini pia ni bidhaa bora kabisa kutoka kwa kampuni kubwa inayotengeneza pikipiki ulimwenguni ya Hero. Pikipiki hiyo pia itakwenda kukufanya wewe mwana Yanga uwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya klabu yako, lakini pia kuchangia tawi lako. Kwa mahusiano haya ni benefit kwa wanachama wa klabu ya Young Africans, ni benefit kwa klabu yetu ya Young Africans, lakini pia watumiaji wa pikipiki watakuwa wamepata bidhaa bora kabisa ambazo leo tutaweza kuziona hapa mbele yetu. Nichukue fursa kuwapongeza sana Hero na Karimjee. Niwakaribishe pia katika familia ya klabu ya Young Africans. Kampuni namba 1 global ya kutengeneza pikipiki inakwenda kuungana na kampuni namba 1 au club namba 1 Tanzania. You have chose the right club. This is the best club in the country and Hero is the best motorbikes in the country. Na niwahakikishie, let me take this opportunity to extend our appreciation, but we will never let you down. Wananchi will never let you down. Your sales will be increasing dramatically as soon as we introduce this partnership. What we're doing now is going to unlock the opportunities of sales. It's going to create a better platform for our club members to support the sales of Hero. And you will see from now onwards, whenever Yanga is, Hero will be there and our supporters will be there to support your sales. Asanteni sana and we appreciate the contribution. Na niwashukuru wanahabari kwa kazi kubwa mnayofanya kuijulisha umma, na nichukue fursa hii sasa kuwaelekeza wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans, pikipiki sasa ni Hero. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa maelezo yako mazuri na ambayo naamini watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari wameshiba na wameelewa kwa nini tuko hapa. Kubwa, ndugu zangu wana Yanga, Pikipiki sasa ni Hero, bodaboda ya kupanda ni Hero, bodaboda ya kuendesha ni Hero. Kwingine huko utajitafutia matatizo mwenyewe, lakini bodaboda ya wewe kuendesha kama ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Yanga ni Hero. Na bodaboda ya wewe kupanda, ukifika kwenye kijiwe usipepese pepese macho, waambie kama una Hero sipandi. Mwana Yanga atapanda Hero kwa sababu ndiyo kampuni namba moja ambayo inashirikiana na club namba moja. Kwa haya machache sasa nimkaribishe marketing manager kutoka Karimjee Group, dada yetu Nada Dhieb kuja kuzungumza kwa upande wao. Mzingatieni sana dada yetu Nada kwenye mazungumzo yake. Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi na asanteni kwa kujiunga nasi leo. Jina langu ni Nada Dhiebi, mkuu wa masoko katika kundi la Karimjee ambayo ni kampuni mama ya Hero Motor Corporation. Leo inaashiria hatua muhimu katika ulimwengu wa michezo na biashara kupitia ushirikiano wetu wa kipekee na klabu yenye heshima kubwa ya Yanga Sports Club. Sitaongelea sana process, I think Hersi has covered all of that. Lakini kupitia ushirikiano huu wa kimkakati, matawi ya Yanga kote nchini yatashiriki kujenga mtandao imara wa usambazaji wa pikipiki maarufu za Hero Hunter. Muungano huu sio tu kuhusu kutangaza brand, ni mkakati wa pamoja unaounganisha ushawishi mpana wa klabu na ahadi ya Hero kwa ubora na uimara zaidi kwenye pikipiki za bodaboda. Hero sio tu wauzaji wa pikipiki, tunaongeza thamani katika safari. Hero tumejidhatiti katika kujitolea kwa usalama barabarani. Kila pikipiki itakayouzwa itakuja na helmet mbili zenye nembo za Yanga, bima ya kumkinga dereva au mmiliki wa pikipiki, pamoja na warranty ya mwaka mmoja au kilomita 50 ambayo itatangulia. Tunataka kuhakikisha wateja wetu kuwa uhusiano wetu hauhusishi muda wa manunuzi, bali ndio unapoanza. Kupitia programu yetu ya Spare and Service on Wheels, tunawafikia wateja wetu popote walipo Dar es Salaam kwa huduma za spare na service. Pamoja na hayo yote, wateja wa kwanza 100 ambao watanunua pikipiki kupitia program hii au kupitia matawi ya Yanga watajipatia the latest jersey, the latest edition, pamoja na helmet mbili ambazo zitakuwa zina nembo ya Yanga. Na service tatu za mwanzo zitakuwa bure pamoja na warranty na bima ambayo nishaongelea. Kwa kuhitimisha ushirikiano huu na sherehe hii ya maadili na malengo ya pamoja ni hatua kuelekea siku zijazo ambazo klabu yetu, wateja wetu na jamii yetu inasonga mbele kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana marketing manager wa Hero Nada Dhieb. Nafikiri ameeleweka vizuri. Helmet mbili zenye logo ya Yanga. Hapa ndipo tuliposema mwanzoni kwamba Hero ni Yanga. Wananchi sasa hizi ndio bodaboda zetu. Yaani ukipanda bodaboda hii unaiwakilisha pia na klabu yako mbele hapa. Inakuwa inaonekana yule mwananchi anapita. Lakini amegusia hapa watu 100 wa kwanza watakaonunua kupitia programu hii ambayo tunaamini 100% wananchi tutaichangamkia hii fursa. Tutapata service tatu free. Service tatu. Ndugu zangu wa bodaboda, nafikiri mnaelewa namna service zinavyotuumiza kichwa. Lakini ukinunua pikipiki ya Hero sasa hivi ukiwa katika wale 100 wa kwanza, service tatu free unapata. Lakini pia kuna bima hapa tumeambiwa ya dereva na abiria wake. Yaani mwananchi ukipanda kwenye bodaboda hii ya Hero, ambayo kimsingi sasa hivi hatusemi bodaboda ya Hero, tunasema bodaboda yetu Yanga. Ukipanda hapa tayari bima yako pia na wewe umeipata.